Wangapi wanataka kuchukua salamu za kutoka Baba Raila Amolo Odinga? Baba nimemwacha Nairobi. Chama kikubwa katika hii eneo, kuna viongozi kutoka dunia mzima wamefika na wako Nairobi. Walikuwa wakuje na wale wageni wafanye surprise hapa, lakini ndege nyingine ya wageni imechelewa na baba lazima aweze kuwakaribisha wageni wote, ili ikifika wakati wa kusherekea tunasherekea na dunia mzima. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hivyo mpokee salamu za Baba Raila Amolo Odinga. Wapi nduru ya Raila Amolo? Mimi nataka watu wa Kisii, naomba munisikie. Asante Vuvuzela. Naomba watu wa Kisii munisikie na munisikie makini. Kuna wengi naona wanajaribu kusema wanataka kutoa chama leo kwa leo, kesho wanataka kuwa mbunge, mwingine anataka kuwa rais, mwingine sio anataka kuwa nini. Tuko hapa kusherekea miaka 20. Naomba munielewe, miaka 20 pahali Raila Amolo Odinga, baba ya modern democracy katika hii Kenya, pahali alitutoa. Muda wa miaka 20 ya demokrasia, muda wa miaka 20 ya kuwa na uvumilivu, muda wa miaka 20 ya kuwa na watu ambao wamekuwa katika bunge, magavana na maseneta, muda wa miaka 20 kuweza kuzalisha viongozi tofauti tofauti. Lakini lazima tuelewe hii miaka 20 ya ODM ilikuja na gharama gani? Hawa wenye kuinuka na kutusi, wenye kuinuka na kusema maneno machafu dhidi ya Raila Amolo Odinga, tabia yake yeye hatojiongelea, lakini sisi kama vinara wa ODM, sisi kama majenerali wa Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama watoto wa Raila Amolo Odinga, tunamwambia baba, hauko peke yako, we are right behind you. Raila Amolo Odinga, kwa wale ambao kwamba hawafahamu, wakati mama yake anazikwa amefariki, Raila Amolo Odinga alikuwa yuko ndani korokoroni kwa sababu ya kupigania watu wa Kenya. Ndio tukawa na hii demokrasia hii leo hapa. Wakati Raila Amolo Odinga ako kwa mkutano kama huu hapa, ni lazima saa yote afunge macho. Wachochezi na wale ambao kwamba hawaelewi wanasema Raila Amolo Odinga analala, ni mzee. Raila Amolo Odinga anafunga macho kwa sababu macho iliweza kupata athari alipolazwa na kuweza kufungwa na kujeruhiwa. Raila Amolo Odinga huyu huyu, mpaka kulikuwa na kampuni ya tear gas ilitengezwa na ikaambiwa hii itakuwa ni kampuni factory line ya Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga huyu, wengi walijaribu kumhonga kwa njia nyingi, akakaa kidete kwa sababu ya hii katiba ya Kenya, katiba ambayo kwamba leo kuna watu wanaweza kuwa na huru ya kuzungumza, katiba ambayo kwamba leo kuna watu wanaweza kuwa uhuru kusema ya kuwa tunajaribu kusimama viti tofauti tofauti, katiba ambayo kwamba imezalisha gavana wa Mombasa, gavana wa Homa Bay, gavana wa Kakamega, gavana wa eneo la Migori na gavana Simba Arati ambaye kwamba ni mtoto wenu hii leo. Kuna safari pahali hii nchi ilitoka, na tusipowakumbusha wale vijana ambao kwamba walioko hii nchi, kulikuwa hakuna hata freedom of speech. Hii nchi kulikuwa hakuna hata Kuweza kuzungumza ama kuwe na njia yoyote. Hata vyombo vya habari leo hapa vimejaa karibu 10 na vyombo vya habari kulikuwa hakuna, kilikuwa ni kimoja KBC, KTN tulikuwa tunajua ni cha nani. Leo hii Raila Amolo Odinga, tena nataka kuambia, angalieni vyama vyote, kila mmoja baada ya kushika mamlaka, ikiwa hayuko tena katika mamlaka, chama kimekufa, kwa sababu those are parties that did not have the ideologies of the people. Chama cha ODM peke yake ndio chama ambacho kimeweza kuweka mizizi yake ndani ya hii Kenya. Ukienda Turkana unapata mwana ODM, ukienda Lamu unapata bwana ODM, ukienda Mombasa unapata mwana ODM. Vingine ni vyama vya maeneo tofauti tofauti, huyu anasema hii ni yangu, huyu anasema hii ni yangu. Hii ni chama peke yake ambao kwamba tumekataa ukabila. Hii ni chama peke yake ambayo inaamini on the values of the people of this country, the only party based on social democracy and the just governance of the people of this country. Na mimi nataka kuambia maneno vile Baba Raila Amolo Odinga amesema. Kwa sasa mpaka mwaka 2027 tunasema sisi tuko ndani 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 ya broad based government. Na ikifika mwaka 2027, kama walivyotangulia wale wengine kusema, we will refuse to be in the opposition. Mambo ni mawili, tunaingia kwa coalition ama tunaingia katika urais sisi wenyewe. We are either in a coalition or we are going in it to win it. Na mimi nawadare, I dare any other party in this country wajaribu kufanya yale ambayo kwamba mambo ODM imeweza kufanya. Baada ya watu kuweza kuwa hawako tena katika ofisi, chama inakufa. Wana Kisii nawaambia, leo mumetuonesha imani ya hali ya juu. Na mimi nikimalizia niwaambie tena, kwanza salamu za Baba Raila Amolo, na pili kuwaambia hii, Waswahili wanasema hii ni tela. Picha iko Mombasa tarehe 8, 9, 10, 11 mwezi wa 10. Asanteni sana Kisii and congratulations my brother Simba.
Mheshimiwa Nasir ambaye ni ndugu yangu, tumekuwa bunge sisi wote wawili tamu mbili. Nataka niseme hivi, chama hiki ni chama kikubwa, na sababu tumeanza hii safari, wewe tushinde tuone. Hapa 26,000 sasa watu wameketi, nataka tuone ni nani atatushinda. Wewe fanye 50,000.